Karibuni tena, leo nakuja kuonyesha ninavyopika wali wa nazi ambao nikipikaga watu wanasema ni mtamu au unakuwa ni mzuri, lakini sijui kama wananidanganya. Na kama utakuwa bokoboko, najua mtakuwa mnaangalia. Kama utakuwa bokoboko, naomba usinichambe au usiniponde jamani, sawa? Wote tunakosea. Okay, tunaanza. Hapa nimepima mchele wangu kikombe cha chai ambacho kinalingana hivi, na ambao uko hapa nimeshauosha tayari, na nikapima desilita moja ya nazi ambayo nazi yangu ilikuwa ni ya kopo. Lakini kama una nazi ya kawaida ambayo unatengeneza mwenyewe ni sawa, ni vizuri sana. Na nitatumia na chumvi na mafuta kijiko cha kulia kimoja ili tu kufanya mchele kukanga tu mchele kidogo, ndio napendaga. Kwa hiyo nawasha jiko letu, naweka mafuta yangu na tutaweka na maji. Hapa niko na kanga wali wangu, nitaukanga kama dakika 2. Naona umeshaanza kama vile kushika chini. Naweka kijiko cha chai chumvi, kijiko cha chai. Na nikimaliza ndo naweka na nazi. Mimi naweka nazi. Naweka nazi yangu. Nikimaliza kwenye kile chombo ambacho kwenye ile desilita ambayo nimeipima, naweka tu maji kidogo na kuishusha ili nazi yote itoke. Nikimaliza hapa nitaanza kukoroga, baadaye nitakuja kuweka maji. Na hapa nimeshaweka maji ambayo nilikuwa ni kikombe kimoja, na unapaswa kuweka maji kidogo ili wali wako usije ukawa bokoboko. Kama na nyili maji yakiisha na unaona kama wali umeiva unaugeuza, na kama umeiva kama hujaiva unaongeza maji kidogo kidogo, sawa. Na tasubiri wali wetu unanili maji uchemke, alafu tuone utakavyo kuwa. Ili nafunika, mfuniko wa kutosha. Nafunika na napunguza moto. Na hapo wali wetu tayari, sikuongeza maji yoyote, na nasubiri tu ukauke kidogo ili niweze kula. Na wewe kama unatumia sigili au jiko la sigili, ndio jiko la mkaa, unaweza kutoa ule mkaa wa chini na ukaweka juu ya mfuniko, na hapo itakusaidia wali wako kukauka vizuri, na itakusaidia kwamba usiungulie chini. Kama unatumia jiko la umeme, punguza moto sana, ule moto wa chini, ili wali wako usiungue. Na tutawacha hapo kama dakika 10 au dakika 15 ili tu kukauka vizuri na upendeze na uzidi kuchambuka. Tunaona unavyochambuka na unanukia vizuri na unaonekana ni mtamu. Na siku zote wali wa nazi huwa ni mtamu. Hakuna mtu asiyopenda wali wa nazi. So wali wangu tayari, nakuja kula na kisamvu na maharage. Na unaweza kula na mboga yoyote ulionayo nyumbani, unaweza kuwa nyama, samaki, yoyote ile. Mimi napenda kula na maharage na kisamvu au na dagaa, vyovyote vile utakavyoona. Na huwa nimeupika ndani ya dakika 45 au dakika 40. Ya, kwa hiyo naomba uniambie wewe wali wako wa nazi unaupikaje au maoni yako yote yale. Na asanteni sana. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare na wengine. Tuonane kwenye video nyingine. Bye.